Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakutana tena kukutana kupitia zote matutu kwa mitandao ya kijamii. Tupo na msanii IBRAH kutokea lekolebo ya Konde Gang. IBRAH bana, kwenye page yake ya Instagram kwenye story ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli akilalamikia kwamba maisha yake ya muziki sasa hivi jinsi ambavyo yana changamoto kubwa sana. IBRAH ni muda mrefu kweli amekuwa kimya, achi ngoma yoyote, lakini Konde Boy HARMONIZE alikuja akapost kwenye page yake ya Instagram akielezea kwamba watu ambao wanahusika na usambazaji wa muziki wa IBRAH mpaka sasa hivi ni takriban miezi 8 hawajamlipa hata shilingi moja. Kwa IBRAH anaishi maisha magumu sana, maana kwenye zile digital platform zake zote, nikizungumzia YouTube, Apple Play, Apple Music, Deezer na makampuni yote ya muziki, wale ambao wanaweza kawa wanalipa, yani wanalipa muziki au kazi za msanii, hapati haki yake hata moja. Kwa hicho kitendo kinamfanya mwamba IBRAH aweze kukaa kimya, kwa sababu kuendelea kutoa nyimbo alafu anaifaidika watu wengine na kuwa sio vizuri. IBRAH kutoka ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe anasema kwamba maisha ya sanaa ya kwangu kwa sasa hivi ni magumu sana, ila nawapenda sana mashabiki zangu na najua kuwa na nyinyi mnanipenda sana. Ndio maana siku zote nitahakikisha ninatimiza wajibu wangu kwenu nikiwa kama kijana wenu mlionipa dhamana ya kuwaburudisha kwa kuwapa music mzuri. Safisha sikio lako kwa kusikiliza wimbo wangu wa kwanza mwaka 2023 hashtag hapa. Unapatikana kwenye digital platform zote. Kwa maana yake kwa mwaka 2023 ngoma yake ya kwanza kutoa ndo hii ambayo inaitwa Hapa. Lakini pia watu wengi wamekuja hapo kwenye comment wanamwambia kwamba wewe kijana inabidi uweze kujikataa, kwa sababu Konde Boy inaonekana pia hata kama unapitia changamoto zingine zozote zile za kimziki, ila pia HARMONIZE ni kama vile mwamba kakutelekeza. Ni bora ungetoka ukaenda sehemu nyingine ukajipambania. Sasa just imagine umekaribia mwaka unaenda kuisha ndio unaachia ngoma moja. Una faida gani kwa mfano kuwa sehemu kama hizo? Wasema dogo wanajua sana, sema bosi wake ndo wenge. Kama vipi tumfanyie mpango afanye remix ya wimbo wa taifa. Wasema bado hajasema, yani hapo bado hajasema mpaka aseme. Wasema si alikuwa anamtukana Rayvanny akajiona amefika, akajiona yeye ni mkubwa zaidi kuliko hata Rayvanny. Bado hajasema. Huyu si alikuwa anatukana watu huyu. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Hii pia ni kalima kwa bosi wako. Usilete dharau ukiwa unajitafuta kiko wapi. Kwa ulivyomuona HARMONIZE ni mtu wako mkubwa, ukamwona ni mtu ambaye atakupush na kufika mbali zaidi. Sasa hivi unaanza kulialia tena. Konde Boy ndo amekufanya uonekane hivyo. Vinginevyo ungesikiliza ushauri wa watu, nadhani ungekuwa mbali zaidi. Huyu jamaa si ndio alikuwa anaongea kwa dharau sana, yaani mpaka useme bosi wako yuko busy kutafuta wanawake wenye makalio makubwa, wewe unalialia tena. Si alikuwa anatukana watu huyu jamaa, anamtukana mpaka Rayvanny. Acha kugeuze sasa, kwanza ujifunze kuheshimu wakubwa. Poleni Diamond akachia jiwe huko. Huyu dogo nani aliyemloga? Maana hata stui anaonekana kama kituko cha mtandaoni. Kasema wimbo wake wa kwanza 2023, japo ana tatu hivi, muwe mnaelewa mtu hawezi kushindana na Chibu na kabaki salama. Haya sasa mimi siendi YouTube na goma. Tatizo ni underground, waliingilia vita za wakubwa zao, sasa wanakosa backup, waige kwa Mbosso. Wasukuma Mora atamfungulia njia na atakuwa vizuri tu time ikifika. Sentensi ya kwanza izingatiwe tafadhali. Kijana hana show hata ya birthday party. Maisha yake ni magumu sana, inabidi asaidiwe. Konde alizani ni kama wali maharage, kila mtu akitaka anapika. Wasikamba comment session jamani, bosi yuko busy na makalio ya wanawake, anategemea nini? Kwa mfano utakuja kushtuka muda umeshaenda. Kama vipi, jikatae mapema sana, ufanye vitu ambavyo vinatija. Hili game waachiwe Kings Music pamoja na WCB tu. Hicho kikundi cha bangi Kifutwe mara moja. Tusicheke mazee, maisha ni magumu kweli, ila huyo kijana alijichanganya kuingia kwenye lebo ya Konde Boy. Ana bado utasema mpaka useme. Hamo yuko bize na makalio, bado hajasema. Bosi wake ni yeye na mijimama kila siku, kwisha habari yake. Hujasema, subiri useme. Au Kiki wanataka kutoa wimbo, wasikwamba anatafuta attention huyu dogo. Hamna kitu hapo, Kiki tu jamani, anazingua huyu dogo. Wasema bado hajasema. Huwa unaambiwa hizi kazi za kuajiliwa, your boss should never be your friend. Just do your work and go home. The guy even had the guts to take his boss fight personal. Yani huyu hawezi, hana hata nguvu ya kugombezana na HARMONIZE. Kwa nini aandike Kiswahili wakati caption zake ni za Kiingereza? Kaamua kuita maji mma. Ulisema dada Vani mweka kucha bandia, mkuu umeakanyaga, hujavuka mto ukatukana mamba. Sasa yamekukuta unalubaluba, hujui usimamie wapi. Usitukane mamba kabla hujavuka mto mzee baba. Haya kimemkuta kitu, tujikumbushe tu na kanyimbo ka hayakuhusu. Direction inasoma wapi mwanetu? Wasikamba si ndio huyu dogo alitamba mbele ya kamera akidai yeye hataki yeye ni hatari kuliko Rayvanny. Basi inakuwaje kwa mfano sasa hivi unalalamika maisha ni magumu ya mziki wako? Unasema yani mpaka useme. Mtazamaji kula chuma hicho. Konde Boy yuko busy na mapenzi, kasahau vijana wake wanateseka huku. Kijana wake sio vijana wake, maana yeshabaki tu mmoja ambaye ni huyu huyu IBRAH. Wengine wote walishagatembea, wengine wote hayupo hata mmoja, alibakia mwamba IBRAH na ndo yupo kwenye hii game. Mambo ni mengi kweli. Wasikwamba mziki ni mgumu, kama ambavyo watu wanasema. Mziki ni mgumu kweli kweli, tena mgumu sana. Inabidi uwe na moyo, uwe mvumilivu. Sasa we dogo ulijikuta ni mwamba mwanzoni ukaanza kuvimba. Sasa yamekuwa magumu kwako, umeanza kujirizariza tena. Acha kulia wewe, kubali kwamba ulizingua na watu wakusaidie, wakuombee msamaha. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuleta updates zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa updates nyingi zaidi. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily.